Mathenge amehubiri mzuri sana. Ni mzuri nitii hiyo neno kabla tusomewe SMS. Niseme hivi ya kwamba baba ni mtu ya maana, na baba hawezi tupa mtoto wake, na baba ni mtu anapenda kondoo zake.
Kabisa. Kweli. Kweli.
Amesema Musa alipoona njia imefunguka hakukubali kukanyaga maji kwanza.
Kweli.
Aliambia watoto piteni, mimi nitapita nyuma hata nikiwa mzee.
Piteni.
Kwa hivyo baba ni mtu ya dhamana.
Ni kweli. Ndio.
Baba ni mtu anajali watoto. Baba hawezi akalipishia kizazi kwa watoto wake.
Ni kweli.
Hata wazazi nyinyi mko nyumbani, si wakati kwa sababu watoto walirudi nyumbani wakati wa corona, waanze kumwambia umeishi Nairobi, umeishi Thika, umeishi wapi, sasa ndio umekuja hapa kukaa hapa ukule na ukunywe. Wewe ni mzazi, penda huyo mtoto ni wako.
Kweli.
Hata kama hana kitu mchukue vile alivyo.
Ndio.
Washa kuangalia huyu ako na pesa, huyu hana pesa. Mzazi ni mzazi, muangalie. Hata nyinyi watoto mnapoenda nyumbani, wacha kwenda tu kwa mama, mnakaa pale kwa jiko, umesahau na baba yako.
Yes.
Baba ako na baraka yako.
Ndio.
Baba anako na baraka, ameshika na mkono.
Ndio.
Baba yako akimwaga mate tu hivi kwa kifua, aseme mtoto wangu ubarikiwe, na kuambia mtoto utabarikiwa.
Ndio.
Baba ni mtu ya dhamana. Unaona Musa anarudi nyuma, watoto wapite, watoto wasiangamie.
Ndio. Yes.
Wapendwa, baba kuwa na roho ya upendo kama ya Musa.
Kweli.
Hiyo neno pastor amehubiri imenifurahisha kusikia ile upendo iko ndani ya Musa, ya kwamba hawezi akapita mbele watoto wakiwa nyuma.
Yes. Ndio.
Watoto wa